Ameniambia mtoto wake ni mgonjwa mgongo, tuma neno. Lift up your hands. Mimi naitwa Pastor Musau, ama uniite Brother Musau, hata pastor ni ya nini? Sema brother, leo nataka nikupatie habari njema za Yesu, kwamba anaokoa, kwamba anaponya, kwamba anakomboa, kwamba analinda, kwamba anabadilisha. Mzee aliyekuja na wazimu anatoka akiwa mzima. Haleluya! Nasema haleluya! Semeni nyote, Bwana Yesu. Inua mkono wako tu juu. Nimekuhubiria habari za Hezekia, ni mfalme, sio Kamau, sio Kiprop, sio Chemutai kama wewe, ni mfalme, lakini akakimbilia msaada wa Mungu, anaitwa Hezekia. Semeni nyote, Bwana Yesu, leo nahitaji msaada wako, leo nahitaji ukombozi wako. Haleluya. Baba, kwa jina la Yesu nawaombea wote hawa walioinua mikono, walioinua mikono yao, ninawabariki siku hii ya leo. Madereva na makondakta mlio hapa, mbarikiwe, mbarikiwe na Mungu mnaofanya kazi hiyo, na kama umeajiriwa, Mungu akufungulie mlango, uwe na magari yako kwa jina la Yesu. Wafanyabiashara mlio hapa, Bwana Yesu akumbuke kazi zenu, awabariki na awaonekanie, akumbuke ile kazi ya mikono yako. Wewe ambao umekuja leo na tamanio, ukiwa na kusudi, haukutarajia kuwa hapa leo, lakini Bwana amesababisha ukaingia hapa. Ninakunenea baraka, ninakunenea ushindi, ninakunenea uponyaji. Hiyo mshale iliyotumwa na maadui zako haitaingia kwa nyumba yako, haitaingia kwa afya yako, haitaingia kwa kazi yako. Hautafunga hiyo biashara, utafungua nyingine na nyingine. Ninakubariki leo na kuondolea laana, na kuondolea mateso, na kuondolea kilio cha ndoa, na kuondolea kilio cha afya katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Leo ninakubariki, leo ninakubariki. Bwana Yesu akumbuke maisha yako na akumbuke nyumba yako. In Jesus name. Somebody said amen. Tumpe Yesu makofi mazuri. Mungu awabariki kwa kutii tu.